Wenzio katika kuelezea vile ambavyo mmejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club hapo kesho. Kwanza kabisa kwa kifupi, waeleze wanahabari namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia usiache kuwaeleza wale washabiki wa Geita Gold kile ambacho watarajie kukiona kwenye mchezo huu wa kesho. Karibu sana.
Asante. Jambo la kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa sababu ametufanya tuwe salama mpaka muda huu. Sisi kama wachezaji tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yetu yalikuwa mazuri na programu yetu ya mwisho ambayo tumeweza kuifanya imeenda vizuri na wachezaji wote wako salama na wana morali ya kutosha kuelekea katika mechi hiyo. Hivyo mashabiki wetu wa Geita wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Asante sana Captain.
Asante. Binafsi sisi kama wachezaji hatuhofii kwamba hii ni tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo nayo inahitaji point. Sisi wenyewe pia tunahitaji point. Hivyo hatuna pressure kwa sababu tunachukulia ni mechi kama zingine ambazo tumeweza kucheza. Kwa sababu mechi zingine ambazo tulikuwa tunatuhitaji tuweze kupata pointi 3. Hivyo hata mechi ya kesho dhidi ya Simba inatuhitaji tuweze kupata pointi 3 ambao itatusogeza kutoka katika nafasi ambayo tupo na kwenda katika nafasi nyingine. Hivyo haitupi pressure si kwetu kwa sababu tunachukulia ni sehemu ya mpira na ni sehemu ya mechi kama zingine ambazo tulikuwa tunacheza.
Asante Captain.
Mpira unachezwa na wachezaji wote 10 ndani na mmoja goalkeeper. Kwa hiyo atakayekuwa kwenye nafasi yote atafunga. George ndio tunamtegemea striker wetu, lakini katika ufungaji wengi wanaingia kwenye penalty box. Kwa hiyo atakapata nafasi ya kufunga atafunga tu. Sorry.